Karibu sana katika kurasa za mwisho. Mimi ni Philip Cyprian, tukiwa leo hii tupo katika weekend nyingine ya kurasa za mwisho Jumamosi, ambapo tunakuletea yaliyojiri katika magazeti takriban kama wiki nzima hivi. Na leo hii basi, mbali na ligi mbalimbali kuendelea ulimwenguni, kubwa hapa nchini ni michuano ya CAF ambayo barani Afrika inaendelea, hasa katika michezo ya Champions League. Leo hii ikiwa michezo mingi sana inakamilika kwa siku ya leo kwa kupata nani anakwenda robo fainali na nani ambaye amebaki, na mingine ambayo iko tayari imeshaamua nani anakwenda robo fainali ikiwa inamalizika hapo kesho. Mimi ni Philip Cyprian katika kurasa za mwisho pamoja na Philip Nkin, Kinga Mkono King, pamoja na Judith na Faustin Felician. Leo hii tukiwa tunataka kudadavua nini ambacho kimejiri katika magazeti ya leo, na moja kwa moja nikianza na gazeti la Mwananchi ambalo ni gazeti Mwana Sports, kumradhi, ambayo ni gazeti ambalo lina habari za michezo mwanzo mwisho. Kichwa cha habari kinasema tunataka robo, hii ikiwa ni uhamasishaji kwa Yanga kuelekea katika hatua ya robo fainali, ikiwa Simba tayari ameshatinga katika hatua ya robo fainali. Kwa hiyo basi hii leo ikiwa kuna picha ambazo zipo katika gazeti la Mwana Sports zikielezea kuhusiana na umuhimu wa mechi hii ambayo inachezwa leo, mechi ya maamuzi na wakati nakuja njiani kukiwa kuna misururu ya mabasi ya mashabiki wakiwa wamevalia jezi zao za Yanga kuelekea katika hatua hiyo. Wakati tulikuwa tunasubiri mambo yakae sawa kwa Philip Nkini, Faustin Felician, naona umekaa pembeni pale unaangalia kwenye kona, umejibanza, unaangalia namna ambavyo Yanga leo hii anatokaje.
Kwenye kona. Sahihi kabisa. Ni mechi ni ngumu, mechi ngumu, ingawa asilimia kubwa ya mashabiki wenyeji wanaamini kwamba mechi ni ya kwao, lakini kiuhalisia ndani ya pitch bado mechi ni ngumu, na ugumu wake unatokana na msimamo jinsi ulivyo.
Mechi unaionaje?
Unajua wamepishana point moja na hii ni mechi ya mwisho. Wageni wana advantage ya kwamba wao sio lazima washinde, hata wakipata sare tu wao wamequalify kwenda robo finali. Wenyeji ni lazima wapate ushindi. Kwa hiyo ukiangalia, mimi kwangu kiuhalisia naona kama ni mechi ambayo wenyeji wana pressure zaidi ukilinganisha na wageni, kwa sababu wao ni lazima wapate ushindi, lazima washinde. Lakini wa Algeria wao wanahitaji sare. Ni mechi ambayo Yanga wanatakiwa kuingia kwa tahadhari, wanatakiwa kuingia kwa mipango zaidi kuhakikisha kwamba hawawapi nafasi Waarabu wa kutawala mchezo, wa kutangulia kupata ushindi, kwa sababu karibu ya Waarabu tunaijua kwenye michezo kama hii ambayo wanatafuta nafasi ya kuqualify kwenda kwenye hatua nyingine, wanakuwa na mbinu tofauti tofauti. Kwa mfano let's say wakitangulia kupata goli, tunaonaga namna ambavyo mpira wanavyocheza, ni watu wa kupoteza muda kwa kuwatoa mchezoni wapinzani wao. Kwa hiyo ni mechi ambayo Yanga wanahitaji kuingia kwa tahadhari kubwa. Yanga wanahitaji kuingia wakijua kabisa kwamba kwao wanachohitaji ni ushindi peke yake kuweza kuqualify. Kwa hiyo ni mechi ambayo kusema kweli inahitaji sana umakini kwa wachezaji wote, umakini kwa safu ya benchi la ufundi kuhakikisha kwamba kile ambacho wamekifanya mazoezini wanaenda kukiimplement kwenye mechi na kupata pointi tatu muhimu.
Okay, kuimplement katika mechi na kupata pointi tatu muhimu katika gazeti la Mwana Sports wakiwa wameweka kundi A. Kundi A linasema Al Hilal yenyewe tayari imeshafuzu na leo hii itacheza na TP Mazembe katika muda ambao ni kama sawa, muda sawa, Ni muda mmoja.
Ni muda mmoja na hao wamefuzu wakiwa ni vinara wa kundi, yaani hapo hakuna anaweza kuwatoa hapo walipo kwenye nafasi yao.
Kasoro MC Alger.
Kasoro MC Alger. MC Alger akishinda
Shinda atakuwa na point 11 kama
Awe
atakuwa na point 11, yule kule itabidi ashinde tena. Nani apate point.
naye kwa mfano akipata sare ya TP Mazembe leo atakuwa na 11.
Atakuwa na 11, lakini head to head itakuwa inambeba yeye.
Inambeba kama ilivyo kwa Simba ilivyowabeba.
Kwa Simba Hivyo Kwa Bravo ya.
Kwa Bravos. Okay. Kwa hiyo kuna kundi A katika gazeti la Mwanaspoti ambapo katika mechi tano za makundi msimu huu Yanga imefunga mabao 5 na kufungwa mabao 6. Alafu kidokezo kingine, hii ni mechi ya 4 kwa timu hizo kukutana, huku MC Alger ikishinda mara 2 dhidi ya 1 ya Yanga. Hapo kuna sare moja.
Ya, sare moja.
Kuna sare moja. Na ukiangalia kundi hii ya 4.
Hii si ya nne. Kwa ameshinda mara mbili.
Okay, kwa hiyo kwa 2 2 1 3, hii ya 4
Hii ya nne. Kwa hiyo ndo ya nani ya kukamilisha hiyo idadi ile iko hapo.
ya kukamilisha. Ukiangalia kwa haraka haraka, Al Hilal ana pointi 10, MC Alger ana pointi 8, Yanga ana pointi 7, TP Mazembe ana pointi 2. Kinga mkono. Wapi wamefeli TP Mazembe, mabingwa mara nyingi sana katika michuano hii?
Mazembe hakuwa na msimu mzuri tangu alipozuiwa kusajili na wachezaji wao wengi wameondoka. Msimu uliopita walijitahidi, walifika nusu
Nusu finali ya.
fainali msimu uliopita, lakini walivyoanza msimu wachezaji wao wengi waliondoka, kukawa kuna matatizo sijui ya fedha na CAF ikaja kuwafungia kusajili. Kwa hiyo kwa ujumla kikosi chao kikawa kina walaki. Kwa hiyo walikwenda kucheza mashindano, naona timu ambayo ilibidi kutumia sana wachezaji wengi vijana kutoka chini kwa ajili kuwapandisha juu ili kwa ajili kuibeba timu. Kwa hiyo mazingira yao yalikuwa magumu kuanzia mwanzo wa msimu. Nadhani Katumbi anabidi akae tena upya chini, atengeneze timu yake, atengeneze kikosi chake, aone jinsi gani anarudisha heshima ya Mazembe katika bara la Afrika, kwa sababu ni moja ya klabu kubwa ambayo ina rekodi nzuri kwa upande huu wa kusini mwa jangwa la Sahara.
Okay, Judith, tumeshuhudia mechi nyingi za Yanga na kuna moja aliqualify na Mwarabu Belouizdad, ilikuwa ni kama hivi tension.
Belouizdad. Alikuwa anatakiwa apate goli 3.
Ile alikuwa goli 4, alikuwa apate goli 4 kwa sababu kule si alikuwa amefungwa 3-0.
Atakuwa apate goli zaidi ya goli 2.
3-0 ya. Kwa hiyo anatakiwa apate goli 4.
Kwa huko alitakiwa ashinde 4 ili kuafuzu kwa kupitia ile head to head.
Goli 4.
Na pia kuna swali ulimuuliza hapa Fau.
Fausti.
Unajua mashabiki wa Yanga ambacho kinawapa ile morali zaidi, nafikiri ni wakifikiria ile mechi yao na CR Belouizdad ile waliokutana na Yanga wakashinda 4, na ilikuwa ni mechi ya maamuzi. Kwa hiyo nafikiri mashabiki wa Yanga wamerudisha hiyo kumbukumbu kwenye vichwa vyao, na hata sasa ukiangalia morali yao wanawaza kwamba wakienda uwanjani timu yao itafanya vizuri kama ilivyofanya na watafuzu, ingawa mchezo sio mrahisi kama wanavyofikiria, kwa sababu Waarabu nao wana misheni yao, Yanga nao wana misheni yao. Kila mtu anataka kufuzu aende robo finali.
Haya, gazeti la Mwanaspoti leo lina stori nyingi nyingi. Dili la Mpole la fia njiani sasa ibukia huku, utapata katika gazeti la Mwanaspoti. Na Simba Sports Club inacheza kesho. Simba Sports Club kichwa hicho inacheza kesho nimeongeza mimi. Lakini kwenye kichwa cha habari cha Mwanaspoti kinasema Simba Sports Club katika mtego wa vigogo. Hii maana yake nini? Nani Philip?
Nafikiri hiyo story inazungumzia kuhusiana na endapo wakifuzu wakiwa vinara wa kundi.
Wakiwa vinara.
Kuna watu watawakwepa. Lakini wakifuzu wakiwa nafasi ya pili ambapo wapo sasa hivi kuna vigogo watakutana nao. Nafikiri watakuwa na athari ya kukutana na Berkane, watakuwa na athari ya kukutana na Zamalek. Yaani wale magiant wale wa Afrika kwenye kombe la shirikisho. Nafikiri ndo msingi halisi wa hiyo story jinsi ilivyo.
Yani
Kwa hiyo kikubwa Simba anatakiwa ashinde.
ashinde. Kwa hiyo sio mechi ya kubeza beza. Yani iko hivi, tuweke Kiswahili chepesi na kilaini.
Hapana, sio mechi ya kubeza hata kidogo.
Kiswahili kilaini hapo ni kwamba timu zote zinazoongoza group zinahesabika kwamba ni timu kubwa. Timu inayoshika nafasi ya pili ni kubwa, lakini inahesabika kwamba ukubwa wake sio sawa sawa na yule kwenye ile kundi.
Pale kwenye ile kundi inahesabika ni ndogo.
Sasa inahesabika ni ndogo.
Kwa hiyo kisheria mtu anayeongoza group A anacheza na mtu labda aliyetokea katika makundi group B.
Na mtu wa pili labda wa group B.
Kwa hiyo ndo maana ya hii.
Lakini pia na advantage nyingine pale.
Nani huyu ana advantage?
Ukiongoza kundi, advantage yako nyingine ni ya kuanzia away. Yaani unaanzia away afu unakuja kumalizia nyumbani. Ambao nao pia inaonekana kama vile ni faida kubwa sana kwa timu ambayo inamalizia nyumbani kwake.
Kwa mfano Yanga, kwa mfano Yanga amequalify, kwa mfano watu wasiniwekee vigugumizi mdomoni, kwa mfano
Sawa, ni kwa mfano, tushaelewa.
Yanga wa pili hapo, Yanga si wa pili obvious.
Yeye atakuwa wa pili tu. Yanga yeye atakuwa wa pili tu.
Yaani sasa hivi Filipo Yanga atafuti kuwa wa kwanza.
Anatafuta nafasi ya pili, qualify, kufuzu.
Yanga anatafuta kuqualify.
Kwanza na nani mbili, Kiswahili chepesi,
Kufuzu.
Anataka kufuzu.
anatafuta kufuzu.
Na anafuzu kwa nafasi ya pili.
Na anafuzu katika nafasi hicho, Kiswahili chepesi kabisa.
Na sasa hivi haiangalii nafasi ya pili. Yeye anachoangalia ni
Fuzu.
Sasa hawezi kufuzu bila kupata nafasi ya pili.
Akifuzu ndio
Kwa lazima aipate nafasi ya pili ili afuzu.
akiingia sasa utajua yuko nafasi ya ngapi. Lakini cha muhimu cha msingi kichwani kwao sasa hivi
Hawezi kuwa na nafasi nyingine tofauti.
Kwa
Yanga wazungumzii naenda kushika nafasi ya pili.
Nafasi.
Wanazungumzia kufuzu, kuingia kwanza.
si ndio maana ya gusa tia twende robo.
Kwa hiyo ana hatihati kukutana na kina Al Hilal, Al Ahly.
Na ukifuatilia sasa, ukifuatilia kitu kingine ambacho unatakiwa ukifuatilie,
Esperance
Mamelodi.
ukifuatilia makundi mengi ya wale giant wengi wa Afrika kama huyo Ahly ulikuwa unamzungumzia, mpaka jana alikuwa nafasi ya pili. Kwa hiyo leo anatakiwa lazima ashinde
Ili
Sema
ili
leo
amalize nafasi ya kwanza.
afu
akae pale juu kwenye sehemu yake aliyoizoea.
anacheza na Abidjan,
Mamelodi nafikiri ashafuzu yeye.
Leo anacheza na Abidjan.
afu yupo nyumbani.
Alafu Ahly yuko nyumbani.
Yuko nyumbani.
Ama ashinde.
Anataka nafasi ya kwanza yule.
Yeye anataka nafasi ya kwanza, ndio sehemu yake aliyoizoea.
Ya kwanza.
Mamelodi amefuzu, anasubiri mechi ya mwisho na sasa toka sare mechi iliyopita.
Kashafuzu.
Mamelodi
Ameshafuzu.
Kashafuzu.
ashafuzu.
Baada ya ile mechi ya wiki iliyopita,
Ile ya 1-1 na wale wa
Wale
sio 1-1 alishinda.
Kongo. Alishinda 2-1, yes.
ashinda jioni kabisa.
2-1 jioni.
Baada ya ule ushindi sasa ndio
Kwa
Orlando Pirates naye nafikiri kafuzu.
hata Orlando Pirates imefuzu.
Kwa yule au kuna watu ambao sasa inabidi Yanga sasa kwenye hesabu zake aanze kuwafikiria.
Basi aanze kuwafikiria akishafuzu jioni, si ni kwa mfano.
Sasa akishafuzu babu. Si umeshasema kwa mfano? Umeshasema kwa mfano akifuzu. Tunatumia mfano wako uliosema akifuzu.
Kwa mfano akifuzu akutane na Mamelodi
Kwa aanze kumwangalia Mamelodi, aanze kumwangalia Orlando, Al Ahly, aanze kumfikiria Esperance.
Aanze kumfikiria Orlando, aanze kumfikiria Ahly kama naye atashinda leo. Esperance de Tunis ambayo yeye amesha, nafikiri yeye tayari ni kinara kwenye kundi.
Esperance de Tunis.
Hamna mtu anaweza kumtoa pale kundi lake.
Alafu ndio hao hapo. Waanze kufikiriana hapo.
Uanze kujua safari yako unaelekea wapi. Na utaanza nyumbani, utaenda kumaliza away.
Anaanzia nyumbani.
ugenini.
Si ndio kama ile ya Mamelodi ile.
Sawa tu.
Ile ya finali.
Finali au
Jambo kubwa ni
Robo
nusu finali?
Nusu fainali,
finali.
Robo finali.
robo.
robo finali bwana.
Ya robo finali,
Robo finali.
Ile ya finali na Usma Yanga si alianza hapa.
Ya robo finali.
Akapoteza hapa, afa akaenda kushinda ugenini. Kwa hiyo haimaanishi ya kwamba ukianzia nyumbani ukianzia ugenini ni nani kubwa sana. Una uwezo wa kushinda kokote.
Ni dili kubwa sana. Unaweza kushinda kokote. Michuano kama hii ni mikubwa yote ya shirikisho pamoja na Champions. Kwa maana kwamba popote ni uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo kwa mechi ya leo ya Yanga wasibweteke.
Asibweteke. Unaweza katokea maajabu.
Wasibweteke.
Mpira wa Kiafrika ueleweki.
Inatakiwa
Yaani wanatakiwa waende na ile kauli mbiu unasema unapoenda kumkimbiza mwizi, usisahau kufunga mlango. Yaani wanapoenda
Advantage pia ambao wanao jamaa au wapinzani wa Yanga.
jamaa gani? Yanga ama aje?
MC Alger
Umeangalia hapo ukasema Yanga amefungwa goli 5. Amefungwa goli 6. Yeye amefunga goli 5.
goli 6.
Nikashinda 5.
Hao jamaa wenyewe wameruhusu goli 2 tu.
Wana defense nzuri sana.
Defensive yao iko vizuri sana. Kwa hiyo sio timu ya kwenda ukiwa unaamini ya kwamba unaweza kupata matokeo kwa urahisi.
Na ugenini wanajua kucheza mechi.
Nafikiri ni mechi ambayo Yanga wanatakiwa na tahadhari nao kubwa sana. Kwa sababu kinachosumbua pia kingine ni kwamba wote wana nafasi ya kufuzu. Yaani huyu naye anajua kwamba hii ndio mechi ya kunipa mimi nafasi ya kufuzu. Yaani huyu angekuwa hana lolote la kupoteza, sawa. Lakini naye anajua kabisa kwamba hapa ndio sehemu yangu.
Yaani kama leo Yanga angekuwa anacheza na Al Hilal, ingekuwa kwake kidogo nafuu kwa sababu sio ashafuzu.
Alafu
Mbona matumaini yanabadilisha matumaini?
tunazungumzia ile tahadhari.
Yaani
Tunazungumzia uhalisia, mechi haitakuwa nyepesi.
Yaani ile tahadhari
Simba anamekaa kama mmemwagia maji, yaani mmemwagia maji kwenye reli.
ni kama vile ilivyo kwa Simba. Yaani Simba kesho anaenda kucheza na timu ambayo nayo inajua kabisa umuhimu wa kuwa nafasi ya kwanza kwenye kundi.
Yaani Simba haendi kucheza mechi rahisi kama vitu vile ambavyo watu wanafikiria. Kama target za Simba ni kwenda nusu finali na zaidi, ni lazima ashinde mechi ya kesho. Na wale nao wanajua ili kupata nafasi ya kwenda nusu finali na zaidi ni lazima washinde mechi dhidi ya Simba.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo kila mmoja, yani hakuna mechi hii weekend haina mechi rahisi, tofauti na jinsi ambavyo watu walikuwa wanafikiria.
Anamvizia mwenzake. Na Simba ubaya zaidi kwamba wataenda kwenye mechi yao bila mashabiki. Kwa hiyo ni kitu kibaya zaidi kwao. Kuna mtu wa 12 amepungua uwanjani ambaye ni muhimu.
Watakuwa wamekuja na mikakati yao kwa sababu walikuja pamoja
Lakini ana afadhali.
Afadhali gani tena?
Ana afadhali.
nini, wote wana mikakati.
Ipi?
Amekaa pembeni, amejibanza, anamwangalia, anasubiri leo ili aweze.
Anasubiri leo. Anamsubiri jirani leo.
Yaani afadhali pekee ambayo
Mimi nachokiona nakuwa tofauti na Philip. Robo sasa hivi kwa Simba na Yanga sio big deal tena.
Ni obvious.
Yaani sio Simba na Yanga haziwezi kushangilia kufika robo finali ya michuano ya CAF.
inategemea na mazingira.
Ngoja kwanza. Tulia kwanza. Simba hii ni robo ya ngapi anaenda? Ya saba, ya sita, ya
Ya sita, ya
Hii inaenda
Ya
sita.
sita.
sita,
sita katika misimu 7.
Si ndio? Robo ya sita leo bado ufurahie kuingia robo. Mimi siamini. Yaani nafikiri Simba sasa hivi anachotakiwa kufurahia ni anashangilia ile siku ameshavuka robo kwenda nusu
Ndio maana
Naenda nusu finali.
finali ambao umekuwa umeshavuka hatua nyingine.
na
Moja nyingine.
Misimu mimi nahesabu ni misimu mitatu au minne. Simba anaweka target ya kwenda nusu finali na afiki.
Afiki.
anaishia robo hapo.
Yaani kila siku anasema target yetu msimu huu ni kufika nusu finali, lakini hawafiki.
Nusu finali.
Kwa hiyo nafikiri sasa hivi target yao hiyo basi kufika. Wakishafika sasa hivi msimu ujao watawaza kitu kingine.
Utawaza ubingwa au finali.
Lakini robo finali Simba hata kutolewa robo finali bado shabiki ana haki ya kulalamika.
Lakini si ndo tajeti yao kwamba nusu robo wamesha, ndo nasema nusu, si ndo tajeti yao
Hapana, robo haikuwa target ya Simba. Ndio maana nakwambia nusu huu ni msimu wa 4 wanaitaka hapo hawaipati.
Wanaitafuta nusu.
na
nakubaliana
Okay, tutakuja kwenye mjadala huo, ambao bado tunauendeleza na tunajua kabisa kuna dirisha dogo limefungwa, eh? Mambo yametokea mengi hapa.
Unafahamu? Sajili dakika za mwisho mwisho kuna mambo mengi sana yametokea.
Kuna kanga nini?
Ikangalombo.
Inaitwa ikanga ama kanga?
Ikanga.
Sasa kuna watu wanabadilisha
Ikanga.
Kanga.
Watu wanabadilisha, kuna kitu wanakitaka.
maneno hapo. Kuna watu wanabadilisha maneno hapo.
Wanasema kanga. Wanasema kanga.
Kanga moja eti
Ni Ikangalombo.
Ikanga Ikanga Rombo.
Lombo.
Tutakuja kuzungumza hayo mambo, lakini moja kwa moja twende katika mtahani ambapo Ally Bakari yupo uwanja wa Benjamin Mkapa, na tulisema pale awali kwamba kuna makosta yanakwenda uwanjani. Hali iko vipi hapo katika uwanja wa Benjamin Mkapa leo hii, ikiwa ni kituo kinachoamua nani anakwenda hatua robo fainali katika kundi A kati ya Alger ama Yanga?
Filipo Cyprian, nilikuwa nakusikia unamtaja pale Ikangalombo. Ni kweli kabisa bwana, mimi nimeamkia katika dimba la Benjamin Mkapa. Unaweza kaona picha ya nyuma kule na mwenzangu hapa Hans Nasibu ama Hassan Nasibu. Shughuli ni moja tu hapa leo hii saa 10 kamili Young Africans itaikaribisha MC Alger kutoka kule Algeria. Umetangulia kusema hapo ya kwamba wapo watu ambao tayari wamekwisha fika hapa, na ni kweli wakati mimi nikiwa njiani nilikuwa napishana na kosta mbalimbali ambazo zilikuwa zinakuja hapa Benjamin Mkapa, lakini kwa wakati huu wapo mashabiki hapa wenyewe wametuambia ya kwamba wametokea kule Iringa kule. Kwa hivyo tutasogea kuzungumza nao, lakini tu mtazamaji wa kurasa za mwisho ajue tu ya kwamba safari ya Young Africans kufika robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika ipo hapa dimba lile la Benjamin Mkapa, na bila shaka yoyote ya kwamba timu zote zitakapofika katika dimba hili zitapita geti lile pale bila shaka, lakini kwa sasa hivi tunaona pamefungwa pale, baadaye bila shaka pataweza kufunguliwa na kuweza kuruhusu hizo timu kuweza kuingia katika dimba hili la Benjamin Mkapa kuzisaka zile pointi tatu. Sasa hebu tuzungumze na wenyewe ambao wamedamka asubuhi hii hapa na gari yao ni hii hii ndio imewaleta hapa. Wenyewe wanasema wanatoka Iringa. Ngoja tu wasikie wenyewe kwamba hichi chuma ndo kimetoka Iringa na tayari kipo katika viunga vya dimba la Benjamin Mkapa hapa. Bana, vipi ndugu zangu? Hapa bwana kuna mapicha picha kidogo asubuhi. Unajua umefika mjini, lazima nyumbani huko wajue kwamba upo Dar es Salaam. Lakini sio tu Dar es Salaam, upo Benjamin Mkapa bwana. Jamani salama?
Salama kabisa.
Mbona mmepoa sana?
Hatujapoa, ni uchovu.
Bado baridi la Iringa?
Hapana.
Ni kweli mmetokea Iringa?
Ndio, Mafinga tena sio Iringa mjini.
Mafinga? Hali ya baridi vipi?
Baridi kidogo.
Bado kidogo eh? Unaitwa nani?
Naitwa Amy Anthony.
Umefika hapa Benjamin Mkapa muda huu, unafikiri kwamba una uhakika katika mechi hii ya leo hii mtafanya vizuri?
Na uhakika, asilimia zote na uhakika. Yaani kushinda ni lazima. Iwe magoli mengi au kidogo, lakini ushindi ni must be.
Kwa nini lazima?
Ni lazima tushinde. Kwanza kabisa tuna kitu ambacho tunasema nyumbani mcheza kwao hutunzwa. Kwanza tupo nyumbani. Na nyumbani hatuwezi kukubali tukosee. Yaani nyumbani ni nyumbani, lazima tushinde.
Lakini si ulipoteza pa mechi ya kwanza?
Kupoteza sio tatizo. Mbona tunapoteza na tunashinda pia? Kwani michezo ya nyuma ilikuwaje? Yaani huu ni leo lazima kife kife. Yaani afe kipa afe beki. Yaani ninamuombea mtu wa kwanza Diarra pale mbele, nyuma pale.
Akaye.
Alafu yani naomba Mungu yani akae golini leo, yani vizuri, yani asituangushe.
Nilidhani yeye ndo afunge. Diarra akae golini au ndo
Yaani zisitokee mistake zile za kufuata mpira kufanya nini, atulie pale. Leo tunashinda vizuri kabisa.
Unafikiri utashinda goli ngapi?
Yaani leo kwa uzuri kabisa ni goli 2 za uhakika.
2-0.
2-0 kwa 0. Zikiongezeka ziwe 4 5 niwe kwa 1 kama kawaida yetu.
Umemtaja Diarra. Hebu endelea, wachezaji wengine unaotamani kuwaona?
Natamani kabisa leo goli la kwanza lifungwe na Pacome.
Pacome Zouzoua.
Natamani sana, yani kama Mungu anasikia maombi yangu, Pacome leo atufurahishe.
Kwa nini Pacome?
Pacome bwana ana mpira fulani hivi, lakini ule mpira wake ule anatakiwa afunge sasa. Yaani akifunga goli leo yani itakuwa ndo vizuri zaidi kupita kiasi.
Utafurahi.
Vibaya mno. Yani naitwa Mama Mzungu.
Unaitwa mama nani huko nyumbani? Kutoka mtaa gani?
Mtaa wa Magereza Mafinga.
Sawa. Mwingine hapa kina mama wapo wengi leo hapa. Ngoja tuendelee kuzungumza na kina mama. Na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Stella.
Nani?
Stella.
Stella mwenzako hapa ametamba hapa. Na wewe kweli aliyoyasema unaunga mkono?
Niko sahihi. Leo lazima nani Mwalgeria lazima tufanye nini? Tumbomoe. Kwanza ukizingatia tuna kisasi na yeye. Pili tunahitaji point. Leo lazima tupate nini? Point. Kwa hiyo lazima tumpige kuanzia magoli 2 kuendelea mbele.
Sawa.
Lazima afe.
Ngoja tusikie sauti ya mtu mwingine. Bwana mambo vipi?
Alo, kama kawa.
Mbona umepoa sasa?
Ah, sijapoa.
Yaani umetoka Iringa afu umekuja kupoa hapa.
Amna, sijapoa.
Yaani maana yake baada ya kufika Benjamin Mkapa ukaona Yaani kwamba baada ya kufika machinjio ukaona hapa stoboi.
Hii natunza vibe la baadaye. Ah, uhakika natoboa.
Una uhakika?
Alo.
Mbona sura yako haionyeshi kama una uhakika?
Ana uhakika.
Tafadhali bwana.
Hapa uhakika.
Unaitwa nani?
Naitwa Msilo Maloko.
Hebu tuambie sasa, umeshafika hapa Benjamin Mkapa, umeliona dimba lile. Kweli hapa utasonga mbele
Ah, leo. Yani leo tunafuzu cha kwanza. Point tatu tunachukulia hapa. Yani wataki wasitake. Kama waamini waulize Belouizdad tuliwafanyaje?
kwamba kitajirudia kile cha goli 4 bila?
Kama kawaida. Ha. Hizo yani ni kuanzia 5-5 bila leo. 5 bila.
Tafadhali bwana, ligi ya mabingwa hivi.
Yani ni sahihi. Ila sio ukija tu kwenye mfumo. Au unajua ile gusa chia twende.
Usichanganye michuano hii, ligi ya mabingwa ujue.
Ni sahihi, lakini leo wataona hapa.
Kwamba 5-0. Alikufunga ngapi?
Mbili kitu gani? Tunamlipa, yani tunamlipa za kwake afu tunamkopa za kwetu.
Bwana, ngoja tusikie sauti ya mtu mwingine hapa. Bwana, mambo vipi?
Safi, hali vipi?
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Hosea Mwambene, mwenyekiti wa tawi la Yanga Mafinga, lakini vile vile ni mwenyekiti wa matawi yote pale wilayani Mafinga.
Kuna jitihada zozote kama mwenyekiti na tawi lako mmezifanya kuhakikisha kwamba leo mnachukua pointi 3?
Sisi hapa kama nimekuja kuwakilisha Wanyalukolo, mzee wa kamati. Yaani ukishaona nimekuja mwenyekiti, yani ujue kuna kazi ya ziada nje ya uwanja.
Kamati gani hiyo?
Kamati ya ufundi.
Bwana, mnatengeneza nini kwenye ufundi huko?
Ufundi kuna vitu ambavyo mtu mwingine huwezi kuviona, lakini kiuhalisia sisi ndio wazee wenyewe.
Kwa hivyo umeitikia wito ule wa meneja habari na mawasiliano wa Yanga Ally Kamwe akisema kwamba kama una uwezo wa kufanya chochote na wewe umefanya.
Wote nimewakilisha Wanailinga kama hivi.
Bwana wewe.
Ndio maana yake.
Kwa hivyo leo ushindi unapatikana.
Ushindi leo lazima ni kuanzia goli 2 kwenda mbele.
Matokeo yakibadilika, umejiandaa kupokea matokeo ya tofauti?
Hayawezi. Yaani leo ni matokeo ya ushindi tu, hakuna matokeo zaidi.
Ikitokea tofauti utarudi kwa miguu wewe Iringa.
Haiwezi kutokea. Hamna. Lazima turudi. Yaani leo tulichofuata huko ni ushindi.
Umezungumzia kamati kwamba unataka kusema bila hizo kamati hauwezi mkatoboa leo.
Leo hiyo ni sehemu ya imani. Kwa hiyo lazima imani zinafanya nini, zinakuwepo.
Kwa hivyo imani na hizo kamati inaweza zisifanye kazi.
Lazima tufanye kazi.
Lazima zifanye kazi. Maana yake unategemea kamati.
Pamoja na mpira nao unachezwa.
Okay, sasa sawa. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Hosea Mwambene, mwenyekiti wa tawi la Yanga Mafinga.
Haya, kuna mwingine bwana, mbona umekaa mbali? Sogea huku bwana. Yaani umetoka Iringa afu unakaa mbali rafiki yangu, hutaki wakuone huko Iringa.
Hawananiona mpaka nilipofika wameshaniona.
Wameshajua kwamba umeonekana.
Nimeshafika.
Wanafuatilia kurasa za mwisho.
Uhakika.
Bwana wewe. Wanamfuatilia Filipo Cyprian.
Kabisa.
Sawa, tuambie umefika Benjamin Mkapa sasa, tuambie kuelekea katika mchezo. Nigusa achia twende robo finali. Mnafika robo finali?
Gusa achia twende kwao. Kwanza wanatudai, tuna deni nao.
Mnawadai nini wale?
Tunawadai walituanzisha kwao. Kwa hiyo lazima tuumalizie hapa.
Goli mbili zile.
Tunalipa deni, lazima niumie.
Uliumia ulivyofungwa zile mbili.
Kwa sababu nilikuwa na malengo yangu kumaliza mapema, wakanichelewesha.
Uliumia kweli? Sasa kama uliumia kwa zile goli mbili mechi ya pili tu ya hatua ya makundi, leo hii sasa ukishindwa kwenda robo finali itakuwaje?
Nimemaliza. Mbona ndugu zao nao walikuwa hivyo hivyo?
Nani hao?
Walikuja wale Belouizdad hivyo hivyo.
Wakawaje?
Wakatutangulia kwao wakaja. Wakatoka wanapigana. Kwa hiyo hatuogopi. Kwanza wewe ni weupe.
Historia hichi.
Labda wabadilishe rangi.
Historia icheze. Historia icheze.
Hamna historia hapo. Hapa hawatoki.
Kwamba unawamudu sana. Unawamudu sana Waarabu.
Tunamaliza kipindi leo.
Sawa, hamna shida. Filipo Cyprian, hayo ni maneno ya mashabiki wa Young Africans kutoka Mafinga, Iringa, na tayari wapo hapa katika viunga vya Benjamin Mkapa wanaisubiri saa 10 kuitazama mechi yao hapa. Lakini tuwakumbushe tu watazamaji ya kwamba kesho pia katika dimba hili hili la Benjamin Mkapa kuna mechi ya kuongoza kundi au ya kileleni hapa. Simba Sports itaikaribisha CS Constantine katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Ni mechi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Majira ya saa 10 pia uondo huu utapatikana katika kisimbuzi chako cha Azam TV na channel ni moja tu, Azam Sports 1 HD. Tutoke hapa sisi tunafanya safari kwenda katika magazeti. Philip Cyprian, nirudishe matangazo kwako.
Asante, na tukumbushe tu kwamba kesho katika eneo hilo mashabiki hawatakiwi, au naongopa sije nikaonekana maneno yangu mimi ndo
Sahihi kabisa. Wanasema ni zaidi, unatakiwa uwe zaidi ya mita 500 kutoka uwanja ulipo.
mita 500.
Ni viwanja vitano.
Wasisogee kabisa.
Kwa hiyo ni kutokana na adhabu ya kuvunja viti.
Yeah. Na hilo pia Simba wanatakiwa walisimamie, kwa sababu yani Simba wanatakiwa ndio wawe wasimamizi wakuu wa kuhakikisha kwamba hakuna shabiki ambao anasogea eneo lile.
Naona wanafanya michango kwa ajili ya ile ni dola 40,000 kama 100 hivi.
Ile michango kwa mujibu wa wenyewe, kwa wenyewe 40,000, ambayo ni kitu kama milioni 100 na point mbili hivi.
Imefika ngapi?
Mpaka jana ilikuwa 42, Milioni
Milioni 40.
Mpaka jana usiku ilifika 47.
42, 47.
Basi itafika.
Kwa hiyo kuna
Ataipata.
Ita nani?
uwezekano wa kama Simba ikifuzu,
Lakini Faustin amechangia.
Kwa nini Faustin?
Sasa sinakuuliza wewe kama mdau.
Kama Mtanzania unaipenda soka.
Sasa kama ni Mtanzania inabidi tujiulize sisi wote. Wewe nani Judy tayari.
Mimi si bado siku zipo.
Haya, bado siku Na hela hii itakamilika kesho akishinda au?
Siku zipo. Bado siku zipo za kuchanga.
yani Simba mfano kesho akishinda atapata hela nyingi sana. Hii hela itakamilika.
Itakamilika.
Itazidi.
Shangwe lake.
Nilisikia Ahmed akisema kwamba watafunga lile dirisha baada ya mechi, lakini nafikiri itabidi waache kidogo. Yaani kama wakishinda itabidi waache kidogo angalau kama masaa matatu hivi manne.
Iongezeke.
Lakini naona kabla ni utaratibu mzuri. Yaani mimi nimependa kwa utaratibu. Kama ni kweli mashabiki ndio waliomba hivyo, ni utaratibu mzuri kwa sababu uongozi hauhusiki na kile ambacho kimetokea. Kama kweli mlishiriki ni kitu kizuri kwao.
Alafu kingine kuongezea hapo kwa Simba walipofikia kuilipa hiyo hela ni rahisi sana kwa sababu hawaitoi wao mfukoni wakaipeleka CAF. Wana hela zao ambazo zipo CAF. Kwa hiyo CAF wana uwezo wa kuikata kule kule wakawapa kile ambacho kimebakia. Hicho cha kwanza.
Tamaduni huo haupo bwana.
Usinikatishe kwanza. Usinikatishe. Lakini ili tukio la kwamba mashabiki wameomba kuchangia, niliona kwenye kurasa,
Hivi ni mashabiki wa Momba.
Kwa mujibu wa
kwa mujibu wa msemaji wa Simba anasema mashabiki ndio waliomba kwamba tuwajibike wote,
Kwa sababu wao ndo waliosababisha.
kwa sababu wao ndio waliopelekea hiyo kadhia.
Lakini hata hivyo si walitaka wasirudishiwe, si walikuwa wameanza kuuza tiketi. Kwa hiyo ili wasirudishiwe wakaona tu wengine waendelee kuchangia kile kilichopatikana, ikitimia hiyo milioni 100 ilipo. Kwa hiyo waliona isiwe tabu, mambo ya kwanza kurudisha rudisha.
Zile kama fedha za tiketi. Haya, kuna scenario hapa katika mechi hizi ambazo zinachezwa Tanzania leo na kesho. Kwanza ni kundi A wote kwenye mashindano yao. Pili, ung'ang'anizi wa nafasi ya pili au ya kwanza. Of course ya kwanza kwa upande mmoja, hiyo imeshacheuka kwa upande mmoja. Tatu zilikwenda kwa pamoja Algeria
Kwa ndege tofauti lakini
kwa ndege tofauti, zikafungwa. Sasa wanamaliza kundi Tanzania kwa mategemeo kwamba
Nataka ushindi.
walipa kisasa.
Zitashinda zote.
Zilikuwa Algeria zikafungwa zote.
Simba alifanyaje?
Sawa.
Mechi ya kwanza.
Na Constantine.
Okay.
Ilikuwa 2-1 nafikiri.
Sahihi.
Ni sahihi eh? Kwa hiyo ni coincidence ambayo zinatokea. Na leo hii makundi yanamalizika na kesho makundi yanamalizika kwa hao wote kucheza. Ni namna nafikiri ya upangaji wa ratiba. Na kuna kipindi fulani nkini ulipo unasema kwamba ratiba inaanza kuonyesha ramani ya mtu qualify baada ya mechi ya tatu.
Mechi ya tatu.
Mechi ya tatu.
Mechi ya tatu tu. Yaani zile kishaenda zile back to back zile mkisharudi.
Back to back ulisema hivyo. Kwamba unaenda nyumbani huku afu na mnarudi wote
Mkisharudi tu picha unaipata.
Mnarudi kurudiana.
huku. Mkishaanza kuona hizo namna hizo.
Pale unakuwa umeshapata ramani ya kwamba hapa naenda au siendi.
Na hapo hapo Yanga si ndo alipoponea kwa sababu alitoka sare na Mazembe akaja Dar akamfunga. Kwa hiyo pointi 4 zile ndo zikam
Zimemuinua.
Hata Simba imewaokoa hiyo nafikiri mara mbili. Unakumbuka ile na wale Vipers. Simba anaenda Uganda alikuwa hana pointi kabisa.
Akampiga kule moja,
Anaenda kule anashinda, anakuja hapa anashinda na pointi 6, anafufua matumaini.
Matumaini, yes.
akamsubiri Oroya, akachezea saba hapo.
Oroya akaja akamfunga hapa. Akapata pointi 9.
Okay.
Watu wakumbuka matokeo.
Tutarudi tena katika mada hiyo ya CAF Interclubs, mashindano hayo, wakati mwenzetu akiwa anatafuta eneo la kufanya magazeti kupitia na mashabiki. Lakini vipi dirisha dogo la usajili? Dirisha dogo la usajili limefungwa, nimeona kuna Soa anakuja
Kwa Singida.
Singida, alafu nimeona na ndio hiyo
Tanga.
Kangalo.
Ikanga,
Ikangalombo.
Angalombo.
Ikanga, of course kuna huyo beki wa Yanga tokea Simba
Israel Mwenda.
Hajatokea Simba, hajatokea Singida.
Hajatoka Simba.
Singe.
Singida.
Hatoka Simba zamani.
kwa mkopo.
Alafu kuna sehemu nilisoma kwamba wamemchukua Juma, sijui ni sahihi.
Na hata mimi niliona kwamba
Siona sehemu ambayo Yanga waliripoti mkopo. Niliona taarifa wamesema tu wamemsajili.
wamemnunua moja kwa moja.
Mchezaji mwingine ambaye nikupo natamani nimkumbuke, nimekumbushwa, Poku.
Sergio Poku. Ndio alikuwa unamuulizia kuanzia mwanzo sasa hivi.
Kwanza hilo jina ndio huyo Poku.
Na Poko.
Kwanza hilo jina kule Ivory Coast ni maarufu sana, hilo huo ukoo Poku.
Kwa hiyo ni ukoo ambao ni maarufu sana.
Ni ukoo, na pia kuna uwanja unaitwa Poku kule,
Ni familia ya wachezaji mpira.
Wanatumia timu yao ya taifa sana.
na huo ukoo huo ulikuwa na mchezaji mpaka akapewa hilo jina la uwanja Poku.
Gwiji wao wa zamani.
Gwiji, unamkumbuka Gwiji ambaye nafikiri amefariki Amefariki.
Amefariki.
Sasa huo ni ukoo ambao watu wamezoea. Unajua kule West watu wamezoea Kamara sijui ni, lakini kuna huyo Poku ambaye naye amekuja Singida Big Stars. Awali tulikuwa tunasema Ken Gold imevunja Ken Gold imevunja gold
Singida pia wamemsajili kipa.
Kuna kipa.
Ken Gold imevunja gold. Ule Singida pia wamemsajili kipa kutoka Nigeria. Nilimuona kwenye timu ya taifa ya Nigeria. Ule kipa wao wa Nigeria.
Na hisi ligi ya Tanzania inaanza mwezi wa pili.
Itakuwa hatari sana. Ken Gold ambao unasema wamevunja gold. Wamesajili wachezaji 24 wapya. Dirisha dogo.
Hivi wanaruhusiwa
Nafikiri wanaruhusiwa. Wanaruhusiwa kama mmalizana na wachezaji wako vizuri tu wale wengine.
Ila hiyo si rekodi imewekwa
Hakuna anayekukataza.
na wamemaliza malipo kweli kwa hao wengine walioacha?
katika dirisha dogo.
Hiyo haijalishi. Huko watajuana wenyewe watakavyomalizana nao. Yaani huko watakuwa wamesha, hakuna malalamiko tuliyopata mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ina maana wamemalizana nao vizuri.
Kujua kuhusu malalamiko tusubiri miezi miwili au mitatu baada ya ligi kuanza.
Huyo kipa anaitwa Amasi yule usema alisajiliwa.
Usajiliwa na Singida.
Na Singida.
Kwa wale Ken Gold tuliwasema sana hapa. Tuwe tu wa kweli.
Lakini mimi naona
Mimi na hifadhi ya kwangu ya rohoni tulisema sana kuhusiana na Ken Gold.
Kuna watu walisema, kuna mtu hapa mmoja alisema hawa Ken Gold na nukuu, hawa Ken Gold yani wamebaki yani wageni waalikwa.
wanarudi walipotoka.
Walikuwa championship.
Championship.
Kwa
Wanini wageni waalikwa?
Wageni waalikwa championship. Hivyo hivyo walivyosema.
Wageni waalikwa championship.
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 Yani wanasubiriwa tu kualikwa. Yani tayari yani wakaribishwe, wanakaribishwa yani
Wanasubiria tiketi tayari wanayo.
Inawezekana ile kauli ndo imewauza.
Na hapa katikati afisa habari wao anaitwa nani?
Unafikiri?
Alikuwa maarufu sana. Amezungumza sana. Na kwenye wachezaji waliosajili yuko Bernard Morrison bwana.
Hivyo wale Bernard Morrison, Kevin Yondan,
Obrey Chirwa.
Aubrey Chirwa.
Chirwa,
Umechiwa.
Na nafikiri yuko yule kipa alikuwa Simba zamani, Deogratus Munish
Mishi.
Ida.
Dida, wana Elisante ule anaitwa Asante ule alikuwa na Mungo ule nafikiri ni midfield. Yaani wana wachezaji fulani hivi wenye uzoefu Yaani mimi
wenye makamu. Makamo.
Yaani wakongwe.
natamani kumuona Yondani.
Kwao ni wachezaji wa maamuzi.
Unatamani kumwona Yondani?
Yondani. Natamani kumuona Yondani. Kuna kitu nilikuwa nakifikiria mwanzo. Kwa hiyo natamani nimuone.
Hajazeeka Yondani yule.
Yondani amecheza nafikiri hajacheza miezi kama dirisha kwanza dirisha limefunguliwa tu ndo hajacheza.
Hajazeeka kivipi yani kwa umri wa
Si alicheza Geita, baada ya Geita Gold aliyecheza timu nyingine?
Alitoka Geita alicheza, kuna timu moja mimi nilimuona alicheza.
Yondani.
Geita ilivyoshuka. Geita simeshuka msimu uliopita. Nafikiri baada ya Geita kushuka hakucheza sehemu nyingine.
Mimi naiona changamoto moja katika hizi sajili.
Na wameacha 11.
Nasikia Philip.
Ndio mimi nina shida hapo kwenye kuacha hapo.
Hiyo
Tumeachana vizuri.
changamoto naiona mimi katika hizi sajili, yani inaonyesha tuna changamoto kwenye makipa wa Kitanzania sasa hivi. Maana unajua kuona klabu kubwa zile zilizokuwa katika msimamo 4 za mwanzo zote zina makipa wa kigeni. Zile 4 katika msimamo.
Hiyo ni changamoto.
Kwa hiyo naiangalia timu yetu ya taifa, CHAN inakuja, AFCON inakuja, tuna mtihani mkubwa sana.
Hiyo ni kweli changamoto.
Unaiona kabisa kutakuja na tatizo litaonekana. Halitaonekana sasa hivi kwa sababu tuna timu zetu, tuna klabu zetu tunashinda, lakini timu yetu ya taifa itakuwa na mapengo makubwa sana hasa kwenye nafasi ya goalkeeper. Sasa hivi tunajiuliza, Manula tunamlazimisha Simba kule hana nafasi, timu inaenda anaachwa hapa, ndio tunaenda naye hivyo, lakini mwisho wa siku performance ya mtu uwanjani ni muhimu sana kuelekea kwenye mashindano kama haya makubwa tunaenda. Sijui itakuwaje na sijui makocha wetu, academy zetu za hapa ndani tunaandaa vipi makipa kwa ajili ya kuingia kwenye ushindani wa makipa wa kutoka nje ambao naona sasa kila klabu inachukua kutoka nje.
Ni ushindani hapo, ushindani ndo kila kitu.
Hilo unalosema ni kweli. Unajua sisi tunaenda timu ya taifa, tunaenda na makipa watatu. Alafu wote kwenye timu zao wadaki.
Wakaa benchi.
Adaki.
Yaani mfano unaweza ukajikuta kuna muda unaenda na Manula, unaenda na Salim, alafu unaenda na Abdul Msheri.
Mshe wote.
Hao wote kwenye timu zao hawapati nafasi. Unaelewa? Kwa hiyo ukijikuta wakati mwingine kuna aliitwa ule kipa wa Pamba alikuwa anaitwa nani dogo, daka vizuri sana, alichukua tuzo ya mchezaji bora na mara
Wapamba.
Yule
mbili. Aliitwa na mara mbili au mara tatu.
naona kipa mwingine anayechipukia ni yule wa JKT
JKT ya JKT nao na kipa, lakini mimi nilisikitika pia kumuona ule nani amerudi sehemu ambapo pia amesajiliwa goalkeeper mgeni Masalanga sio.
Angalau yule anapata mechi nyingi. Okay. Tutarudi tena. Mwenzetu Ally Bakari kashafika katika vilinga vya magazeti maeneo ya Temeke. Ali, tujuze mashabiki wanaofuatilia magazeti hapo wapo katika hali gani kuelekea katika leo hii ndio siku yenyewe.
Filipo Cyprian, sisi bwana, kwa umahiri mkubwa wa dereva Mchome ametufikisha eneo la Temeke hospitali, unaweza ukaiona ile pale. Ni maeneo ya kujidai ya producer wetu Ramadhan Ngoda, anasema hata akiumwa mafua huwa anafikishwa hapo kwa haraka sana. Lakini hapa ng'ambo ya pili ya hii hospitali bwana, kuna stendi na hapa hapa pia kuna kijiwe cha magazeti. Ni miongoni mwa vijiwe ambavyo haviwezi vikakosa watu hapa, na ufahamu tu ya kwamba Temeke huko ndio mahali ambako kama vile ndio maeneo yani ya mpira, yani kila mtu ukimgusa ni kama vile anajua mpira, na ndio maana Simba Sports wametangaza ya kwamba kesho wataweza kuitazama mechi yao hapo Mwembe Yanga, sio mbali kutokea hapa. Kwa hivyo kijiwe cha magazeti ni hiki hapa, na kama kawaida watu wapo hapa wakiangazia magazeti, na sisi tutaangazia haswa magazeti ya michezo. Miongoni mwa magazeti ya michezo ambayo yapo hapa ni gazeti la Wananchi Sports ambalo umeona kama lilivyo limejinadi kwa rangi za njano na kijani, na baadhi ya wachezaji wa Young Africans. Unamwona Pacome hapa, unamwona Aziz Ki, unamwona Clement Mzize, na wanasema huu ujumbe kwao, kazi mbona wanayo. Ni taarifa ambayo wameiandika hapa Wananchi Sports. Kwa mipango hii MC Alger msitie timu, habari kule juu kule, habari ndogo. Lakini kuna gazeti la Mwanaspoti limebaki moja tu hapa. Magazeti ya sports ya michezo yanakwenda kwa spidi kweli kweli. Unaona hapa picha kubwa za wachezaji wa Young Africans, lakini mbele ametangulizwa Aziz Ki na nyuma huko kuna wachezaji wengine Clement Mzize, Pacome. Lakini habari kubwa wanasema tunaitaka robo finali, na wenyewe Young Africans wanasema kwamba gusa achia twende robo finali. Mechi ni saa 10 kamili jioni. Lakini pia muuzaji hapa magazeti ananipa gazeti hili, ni gazeti la Habari Leo kwa upande wa huku kwenye habari za michezo nyuma Imeandika Ramovic awaahidi raha wananchi. Huyo ni kocha wa Young Africans. Lakini kwenye picha hapo unaona wachezaji wa Simba Sports. Bila shaka hii picha ilipigwa juzi wakati Simba ilivyopata fursa ya kwenda kufanya mazoezi ya mwisho katika dimba la Benjamin Mkapa. Chini TFF inasema Taifa Stars itakuwa imara mwezi Agosti. Bila shaka ni wakati ule wa michuano ya CHAN ambayo itafanyika mwezi Agosti mwaka huu. Sasa tuzungumze kidogo hapa na wenyewe wenye mpira. Bwana, hapa huyu muuzaji wa magazeti huwa anaitwa jina Benchika. Sasa sijui kwa nini anaitwa Benchika, tumsikilize mwenyewe. Bwana, mambo.
Mambo fresh mzee mwenyewe.
Wajuze watazamaji kwa nini wewe ni Benchika?
Mimi naitwa Benchika kutoka na mimi naupenda sana mpira.
Kupenda tu mpira ndio unaitwa Benchika?
Napenda mpira, afu mpira yenyewe naujua sasa.
Kwa nini usiitwe Ramovic?
Naujua mpira kutoka na mwenyewe naujua mpira ndio maana.
Sasa kwa nini usiitwe Ramovic? Kocha wa Yanga?
Mimi kwa sababu mimi si shabiki wa Simba Sports.
Kwa sababu shabiki wa Simba. Kwa hivyo hili jina lilianza wakati Benchika alipofika hapa.
Benchika alipofika hapa
Sawa, kesho dhidi ya CS Constantine katika dimba la Benjamin Mkapa. Hakuna mashabiki, lakini huu mchezo unautazamaje?
mchezo kesho hamna mashabiki, lakini kwa hapa mchezo kwa sababu Simba sisi katika mchezo tushazoea kama hii, kama inaweza kaa kama mechi ya pili au tatu kukosa kuingia watazamaji.
Mkiwa nje, lakini hapa nyumbani haijawahi kutokea.
Ikiwa nje nyumbani hajawahi kutokea.
Unafikiri itakuwaje yani sasa nyumbani kwa mara ya kwanza kuiona Simba yako ikicheza bila mashabiki?
Itakuwa vizuri tusema, itakuwa vizuri tusema kwa sababu mimi nachoomba mimi kesho mechi itakuwa ngumu, lakini yule nampiga.
Unampiga.
Nataka nipate pale, nataka nini? Nataka niongoze kundi.
Ukiongoza kundi faida zitakuwa nini?
Faida nacheza na pili inaweza kama mnyela mnyela tu. Ikapata nini? Nikapata nafuu ya kwenda kucheza finali.
Sawa. Hebu tumpate mtu mwingine wa Simba, tie neno. Shabiki mwingine wa Simba? Shabiki wa Simba. Hebu njoo tie maneno kidogo bwana, mambo safi kabisa.
Fresh, mambo vipi?
Wakati hapa napitia magazeti, wewe ukanipa gazeti ukanigeuzia upande wa michezo, maana yake ni kwamba wewe ni mfuatiliaji mzuri wa habari za michezo.
Kabisa mfuatiliaji mzuri wa habari za michezo.
Sawa, Simba Sports kesho inacheza hapo katika dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya CS Constantine. Mechi hii unaitazamaje?
Mechi mimi naona nyepesi tu kwa Simba. Kwa sababu Simba hii yani sio Simba ya mchezo yani. Yaani mpaka uishe ndo unajua Simba kweli imefungwa au imeshinda.
Yaani unachukulia namna ulivyomfanyia Bravos?
Sio Bravo tu, wote atakayotoka mbele anapigwa tu yani.
Bwana wewe.
Kwa Simba yangu.
Yaani yoyote atakayekatiza.
Yaani wowote yule.
Haucheki na yoyote.
Hamna kucheka na mtu yani.
Mchezo wenyewe unautazamaje? Unafikiri utakuwa mwepesi?
Hapana, mchezo ni mgumu sana. Kutokana na wao vile vile wanataka waweke historia na kila kitu yani. Kwa hiyo mchezo utakuwa mgumu, lakini Simba ushindi muhimu.
Big screen kesho pale katika uwanja wa Mwembe Yanga utakwenda hapo kutazama mechi?
Lazima sikosi. Simba anacheza kunikosa. Siwezi kukosa kabisa yani.
Sawa, hebu tupate sauti sasa ya shabiki. Bwana, uliniambia kuna profesa hapo. Bwana profesa sogea. Ni kweli profesa?
Profesa kweli.
Profesa wa nini?
Football.
Aya, sasa wewe shabiki wa timu gani?
Yanga Africa, Dar es Africa na Mohamed Abdalla Mgido.
Unaitwa nani?
Mohamed Abdalla Mgido.
Sasa leo mnacheza dhidi ya MC Alger. Tunataka utuchambulie hii mechi ili tubaini ya kwamba kweli wewe ni profesa.
Hii mechi kwanza sisi tupo vizuri mentality, kila kitu, footwork, kila kitu, kocha akashatengeneza kila kitu. Na sisi mashabiki dua zetu zipo tayari, kwa hiyo tunachosubiri mechi tutekeleze.
Kiufundi hiyo mechi unaitazama?
Kiufundi mechi itakuwa ngumu kiufundi, lakini kwa mchezaji wetu mmoja mmoja sisi tulivyojiandaa tuko tayari. Sisi ndio mabingwa kukumbila. Sisi tunamaliziaga mechi vizuri. Nadhani unakumbuka mwaka jana. Si Albazazi itakiwa 4 head to head na tukazipata. Leo tunampiga 2, hatoki.
Ulivyoanza kuzungumza hapa ni umetanguliza sana tunaomba Mungu. Mbona kama dua nyingi sana? Shida nini?
Dua lazima, la haula wala quwata ila billahi al-alim lazim. Hakuna jambo lolote linaweza kupita bila Mwenyezi Mungu. Yaani wewe fanya mambo yako yote, lakini Mungu ndo anapitisha kila kitu hadi riziki hizi. Kwa hiyo Mungu tumemkabidhi, lakini sisi maandalizi yetu ya nje tayari tushamaliza.
Una uhakika na maandalizi yako?
Maandalizi makubwa sana. Hatoki, yeye mwenyewe anajua. Yaani yeye mwenyewe ndio maana kashuka vifungu fungu mara Zanzibar, wengine wameshuka wapi, unaona. Kama timu imekamilika utakuwa washuke sehemu moja. Kila mtu kashuka kwake huko, ukitaka kujua tu hapo changanyikiwa.
Sio kwamba ndo wamewatega.
Hakuna kutega wale sio samaki, mpira sio samaki. Mpira mchezo wa wazi, mpira anajua. Alafu sisi labda niwaambie tu watazamaji kwa niaba ya watazamaji wenzangu. Sisi hatushai kukutana nao mwaka 2017.
Sawa, umesema ya kwamba timu yako unaiona ipo vizuri na ndio maana wale jamaa wanakuja kwa wasiwasi. Wewe kama profesa, umesema profesa wa mpira. Je, umeshajua mapungufu yenu au mlikosea wapi katika mechi ya kwanza ile ambayo mlifungwa goli 2-0?
Kwanza tulipokosea mara ya kwanza, timu yetu ilikuwa wachezaji walikuwa busy sana mambo ya nje ya uwanja. Tulipotea sana. Na sio mechi hadi zile mechi za ligi tulizocheza. Lakini umoja uliorudi, kambi ilyorudi, tuko pamoja na nadhani Mwenyezi Mungu ataleta ile tutashinda.
Lazima Mungu atangulia.
Mungu lazima. Mungu ndio kila kitu shehe.
Hakuna wasiwasi kwenye moyo.
Hakuna.
Katika hapa moyo wako upo pande gani hapa?
Moyo wangu uko hapa.
Filipo Cyprian, huyu ni shabiki wa Yanga, ameonyesha moyo upo hapo bwana upande wa kulia. Nirejeshe matangazo kwako mimi na mwenzangu Hassan Nasibu ama Hansi, tunamaliza hivyo kutokea hapa Temeke hospitali.
Asante. Naona mashabiki wengi wakiwa wanafuatilia Profesa pamoja na huyo mzee huyo alovaa nani ya Chelsea eh?
Jezi ya Man City.
Hela hela.
Benchika amevaa jezi ya Manchester City eh?
Ya Man City ile.
Akifurahia kukutana na timu dhaifu. Ametumia neno pale nashindwa kurudia.
Umelikumbuka lile neno?
Nalikumbuka nashindwa kurudia lile neno. Kwa timu dhaifu katika mechi pili. Katika mashindano kuna timu dhaifu. Asante sana Ali, naamini kabisa utakuwa unajiandaa pia kuweza kutupa nini ambacho kinaendelea, lakini kuna usajili umesahau. Huku kuna Ikangalombo, kule kuna Soa, kuna Poku, kuna Eli Pazu.
Ikangalombo. Huku kuna Elie Mpanzu. Elie Mpanzu. Azam nao wamesajili wachezaji wawili.
Wale nasikia wale Ikanga na Mpanzu wale walikuwa wanacheza pamoja wale.
Filipo Cyprian, labda turejee tena hapa. Ikangalombo ni kweli umemtaja Elie Mpanzu ambaye usajili wake ulitangazwa muda mrefu na tayari ashaonekana katika mechi kadhaa. Labda tuwasikie hapa wenyewe wanazungumza. Bwana, nani hapa yupo tayari kuzungumzia usajili ambao umefanyika hapa? Bwana, wewe shabiki wa timu gani?
Mi Dar es Salaam Yanga Afrika.
Wewe Young Africa. Mmefanya usajili wa wachezaji wawili, Israel Mwenda lakini pia Ikangalombo huyu hapa. Unafikiri utaleta mabadiliko katika kikosi chako?
Sana tu. Sana tu.
Kwa nini sana?
Kwa sababu yule ni winga, yani anapitia pembeni. Na mawinga sisi wa pembeni ni wachache. Kwa hiyo sisi tunasababisha chachu kutoka wao kwa sababu tuliwacha wakina Kisinda ndio tunamrudisha Kisinda mpya huyu hapa. Kwa hiyo wale nao ataleta chachu sana kwa sababu ya speed ya Yanga na mentality ya Yanga kwa yule jamaa alosaidia sana.
Tupate shabiki wa Simba, shabiki wa Simba. Sheikh, asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Upo vizuri?
Niko vizuri.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Yanga FC.
Young Africans.
Naam.
Umeridhika na usajili huu?
Sana.
Umeridhika eh?
Sana.
Sawa, tupate sauti ya shabiki wa Simba mwingine mpya. Shabiki wa Simba. Shabiki wa Simba angala. Shabiki wa Simba, hebu tusogee. Hakuna shabiki wa yes, sawa profesa. Hebu tia neno.
Mimi kama shabiki wa Yanga, lakini nataka niwaambie kitu kimoja. Simba amefanya usajili mzuri wa Elie Mpanzu. Elie Mpanzu ni mchezaji ambaye kwanza ni kiungo mshambuliaji. Walikuwa wanacheza pacha na huyu Ikangalombo alosajiliwa na Yanga. Elie Mpanzu kwa Simba alikuwa anahitajika sana kuliko hata yule Joshua Mutale. Yule Mutale hajaongeza kitu Simba. Elie Mpanzu umeona tu baada ya kuingia Simba, Simba imeongeza kitu. Hata kuna kutengeneza nafasi, Simba inatengeneza nafasi sana kwa kupitia Elie Mpanzu.
Hebu wakumbushe jina lako.
Naitwa Mohamed Abdalla Mgido.
Asante. Turejeshe matangazo kwako Filipo.
Asante, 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 asante sana Ali kutokea hapo Temeke, maeneo ya Temeke hospitali. Ni hospitali kubwa sana ile na inahudumia pia eneo lote la Temeke. Kabla ikishindikana basi matibabu wanakwenda rufaa hospitali kubwa ya Muhimbili.
Mbili.
Kwa hiyo ni hospitali moja kubwa sana ya maeneo ya Temeke.
Na kwa mifumo ya serikali, Wizara ya Afya, Temeke, Amana na
Ni mkoa
Mwananyamala,
Mwananyamala ni hospitali za rufaa za mikoa.
za rufaa.
Rufaa ya.
Kwa hiyo sasa hivi unatibiwa kwanza kwenye zile hospitali za kata zile, kwenye vituo vya afya.
Vile vya wilaya.
Ikishindikana kule sasa ndio unakuja sasa Temeke.
Rufaa,
Unapewa rufaa unakuja Temeke au unakuja Amana au unakuja Mwananyamala.
Ikishindikana Amana ama Temeke.
Ikishindikana sasa hapo unakuwa rufaa sasa unaenda hospitali ya taifa ambayo ni Muhimbili.
Muhimbili, Mloganzila, wapi?
Asante kwa elimu hiyo Felician. Babu, ulikuwa na elimu hiyo?
Mimi nilikuwa naijua. Mimi nilikuwa naijua.
Hiyo ya rufaa?
Yeah.
Haya, mimi nimechukua elimu hiyo.
Amekupa wewe elimu. Amekusaidia.
Nimechukua elimu. Haya, tumalize malizie kipindi cha Kurasa kwa siku ya leo. Kwa hiyo tunakubaliana wote hapa, tunakubaliana tunaitaka Yanga iende robo finali kama gazeti linavyosema. Tunakubaliana.
Mimi naitaka iende.
Kabisa
Unataka iende.
Unajua
kabisa,
Kinga mkono unataka iende.
Mimi nafurahia kuona timu zetu zikifuzu, maana lengo ni kuona fainali au kuchukua ubingwa.
Zikifuzu. Judith unataka iende.
sana tu.
Okay. Basi tuna
Mbona fao muulize sasa?
Fau mbona haja Fau.
Au kwa sababu anako pembeni kule.
Alafu unajua Yanga akienda robo finali atakuwa na kwenye zile ranking atakuwa juu ya Simba kwa mara ya kwanza. Zile ranking za ubora atashika nafasi ya 5, kwa hiyo atakuwa juu ya Simba.
Mwanangu umetupa kitu kingine kigumu. Yeta.
Itamlazimu Simba kwenda nusu finali Alafu Yanga aishie robo finali ndio Simba arudi kwenye nafasi yake. Sababu Yanga atafikisha pointi 39, Simba atabaki na atakuwa
Hiyo sasa hiyo.
Kwa hesabu zitaanza tena.
na pointi 38.
Calculation.
Calculator zitarudi.
Calculator zinaendelea kutumika.
Calculation.
Inawezekana mwingine akikwambia hataki waende ana sababu hiyo labda.
Baada
Calculation, lakini pia ni kwa faida ya nchi, kwa maana kwamba timu nne zitabaki yani kwa muda mrefu.
Yeah.
Lakini timu nyingine zinashindwa kutumia hiyo nafasi, hiyo jambo linatuuma wengine.
No.
sema kwa mwakani inaweza ikabadilika.
Yaani hatuwezekani tunaingiza timu nne afu kia bado timu zinabaki zile zile mbili, na kwa yani kama zile mbili nyingine zinakuwa kama hazina malengo.
Mimi nafikiri kama swala lako ulilosema la makipa.
Sema
La makipa mimi nikiangalia nchi nyingi unakuwa ni mkakati wa nchi. Yaani kuna position ambazo ni mkakati wa nchi. Yaani kuna sehemu tunasema toa mpira tu, lakini kuna sehemu ambapo bwana mkakati wetu sisi ni lazima tupate goalkeeper wetu awe anacheza kwenye kati ya hizi timu.
Unajua magolikipa wachezi wengi, asilimia kubwa wachezi professional,
Yeah, nakuelewa.
wanacheza taifa. Yani ni wachache sana ambao huyu goalkeeper huyu katokea Tanzania kwa mfano anaenda kucheza
Nchi nyingine South Africa au Algeria au wapi.
goalkeeping ni yani ni nani ndogo.
Ni wachache sana.
Kwa hiyo lazima ifahamike kwamba kuwe kuna mkakati pia wa goalkeepers wa nchi.
Leo nchi bwana lazima tupate goalkeeper.
Kwa mfano kama kipa huyu Kamara wa Simba ametoka huko, kipa Diarra ametoka Mali, vitu kama hivyo. Yani wao kiwango kikubwa sana cha kucheza hicho cha professionalism inakuwa ni kwa kwenda katika nchi nyingine labda zile zile.
Spain wanatumia makocha wao kuhakikisha wachezaji wao wanacheza. Yaani timu ya taifa ya Hispania wako razi wamtumie Pep Guardiola, si Muhispania, Mikel Arteta Muhispania, kuhakikisha wachezaji ambao wanatoka Spain wanapata nafasi kwenye timu zile ili kuwa active.
Kwenye timu zao.
Ndio maana ukiangalia, hata ukiangalia mara nyingi, angalia sehemu walipo wale, lazima utakuta kuna aina ya wachezaji ambao wanatoka kwenye nchi zao ambao wanakuwa maarufu na wanakuwa mastaa kwenye zile timu.
Wa Kispanish.
Okay, tumefika tamati ya kurasa za mwisho kwa siku ya leo, na kila la heri Yanga kuweza kufika hatua ya robo fainali na Simba kesho kuongoza kundi.
Na Simba kesho.
Na pia niseme tu kwamba sisi tutaendelea kukuletea matangazo ya moja kwa moja kuhusiana na Yanga kwa siku ya leo na kesho kuhusiana na Simba, wakati ambapo wakiwa wanajiandaa na mechi zao mpaka ambapo mechi itakapochezwa, mechi itakapokamilika, tutakuletea nini ambacho kinatokea. Kwa hiyo ukiwa nyumbani basi utaweza kushuhudia mchezo huo sebuleni. Kwa sasa tuna mengi, tukutakie siku njema, weekend njema. Leo hii kuna mechi nyingi sana na kesho, mbali na Tanzania, mbali na CAF, kuna mechi za Bundesliga, kuna mechi za EPL, kuna mechi za Italy, Serie A, kuna mechi za Asia leo zikiwa zinachezwa katika mataifa tofauti tofauti. Kwa sasa tuna mengi, nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea vya Azam